بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1442، katika darsa ya Al-Manzuma al-Lamia لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ العلامة زيد بن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. Tuendelea na kusoma maelezo ya sharihu rahimahullah akielezea ubeti wa 10, walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-samai bighairi kayfin yanzilu. Tulifikia kipande cha pili au kibwagizo cha ushairi cha ubeti huu, wa ila as-samai bighairi kayfin yanzilu. قال رحمه الله تعالى: المسألة الثامنة من المسائل التي اشتملت عليه المنظومة. مسألة nane katika masail ambayo yapo katika hii manzuma, ithbatu sifati an-nuzuli lillahi tabaraka wa taala, kuthibitisha sifa ya kushuka kwa Allah azza wa jalla. يثبت صاحب المنظومة الإمام ابن تيمية رحمه الله في هذا الشطر الأخير من البيت صفة النزول لله سبحانه وتعالى. أثبتش مشايري شيخ الإسلام مفتي الأنام ابن تيمية رحمه الله تعالى katika kipande hiki cha pili cha huu ubeti, kibwagizo hiki, athibitisha sifa ya kushuka kwa Allah azza wa jalla ala tariqati wa manhaji ahli sunnati wal jamaa, kwa njia na mfumo wa ahli sunnati wal jamaa. Wa anna manhaja ahli sunnati wal jamaati as-salaf as-salih في إثبات هذه الصفة لله تعالى، وأنها صفة فعلية من غير سؤال عن كيفية النزول أو تأويل لها، وذلك لأخذهم النصوص على ظاهرها في ذلك. نكو منهج يا أهل السنة والجماعة katika kuthibitisha hii sifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa ni sifa ya kitendo anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuuliza namna ilivyo sifa hiyo, sababu hakuna anayejua namna ilivyo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ashuka vipi? Allahu aalam, yeye peke yake ndio ajua. Wala kufanya ta'wil ukafasiri kushuka maana yake ni kushuka rehema zake, kushuka radhi zake. Na hii i'tiqad ni kwa kuwa ahlu sunnati wal jamaa wachukua nusus kwa dhahiri yake, Vile ilivyokuja katika Quran na Sunna, amiruha kama jaat bila kaif. ومن الأدلة الصريحة في إثبات صفة النزول لله تبارك وتعالى ما يلي. Katika dalili ambazo ziko wazi kabisa katika kuthibitisha sifa ya kushuka kwa Allah Azza wa Jalla ni hadithi inayofuata. Ma jaa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ينزل ربنا تبارك اسمه كل ليلة حين يبقى ثلث الليل الآخر إلى السماء الدنيا. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yanzilu rabbuna tabaraka ismuhu, hushuka Mola wetu aliyetukuka jina lake, kila laila, kila usiku hushuka, hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, unapobakia katika usiku thuluthi ya mwisho, ila samai dunya, hushuka katika mbingu za dunia za kwanza. Fayaqulu, kisha husema, man yad'uni faastajiba lah, ni nani anayeniomba mimi nimuitikie maombi yake. Man yasaluni fa'utiyahu, nani anayeniomba nimpe. Man yastaghfiruni fa'aghfir lahu, ni nani aniomba mimi maghfira nimsamehe. Hatta yatlu'a al-fajr. Allah subhanahu wa ta'ala ayasema haya mpaka itakapopambauka alfajiri. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma kayfiyatu an-nuzul fala yajuzu an yus'ala anha, ama namna gani hushuka Allah, hili ni jambo ambalo haifai kwa Muislamu kuuliza, kwa sababu walizisikia hadithi hizi masahaba na hawakumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani hushuka. Ili swali hawakuuliza, kuna sisi pia tusiulize. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema yeye kuwatakikana mtu ashuke namna gani, hakusema au hakusema ashuka vipi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama la yajuzu an yus'ala an kayfiyati dhati Allah wa sifatihi umuman, kama vile umuman generally haifai kuulizia dhati ya Allah iko vipi, sifa zake ziko vipi. Wa inma yus'alu an maaniha, kinachoulizwa ni maana yake. Maana ya nuzul ni nini? Kushuka basi, kushuka. Kama huwa madhhabu ahli sunnati wal jama'ati at-ta'ifati an-najiyati al-mansura, المذهب المطمئنة أو المذهب مذهب النفس المطمئنة. مذهب أهل السنة ومذهب النفس المطمئنة ni madhehebu ya nafsi iliyotulizana. Mwenye kuitakidi i'tiqadi ya Ahlus Sunna hana dukuduku katika moyo. Qala Allah qala Rasul, alhamdulillah, kush ala fahmi mafahmi salaf, bas roho yako baridi kabisa. Kujitafutia mambo ya ajabu, ashuka vipi, kwa nini hukuelezwa? Basi wewe nyamazia. Hii ndio madhhab ya ahli sunna, taifatul mansura, pote lililonusuriwa na kuokoka na upotofu hapa duniani na adhabu kesho akhira. Fi raddi ala man yasalu an kayfiyat as-sifat, na hivi ndivyo wanavyorudi, ndio madhhabi ya ahli sunna katika kuwarudi wale wanaouliza namna ya sifa za Allah zilivyo. Yaquluna inna Allaha akhbarana annahu yanzilu wa lam yukhbirna kayfa yanzil. ولأنهم كانوا إذا قال لهم الجهمي walikuwa ahli sunna Jahmi akiwauliza inna Allaha yanzilu ila as-samaa fakaifa yanzilu, Allah hushuka katika mbingu ya kwanza, hushuka vipi? Yaquluna ahli sunna waambia inna Allaha akhbarana annahu yanzil, Allah ametupa habari kuwa yeye washuka, walam yukhbirna kaifa yanzil, lakini hakutujulisha namna gani hushuka. Ile hakutuambia. Angetuambia basi tungesema, lakini hakutuambia. Na hapa ndipo utakapoona uongo wa Ibn Batuta al-Rahal, Ibn Batuta Navigator mwita hivyo. Hadha dajjal min ad-dajajila kadhab. Ibn Batuta kadhab. Eti aandika katika safari yake alipofika Dimashq akakutana na Sheikh al-Islam sema Ibn Taymiyyah al-Harrani, akawa yuko juu ya mimbar atoa khutba ya Ijumaa. Makhurafi mlimpa ruhusa atoe khutba ya Ijumaa kweli nyinyi? Ibn Taymiyyah wetu huyu, si nyinyi mlimfunga jela nyinyi mpaka akafia jela kwa ukhurafi wenu. Na mpaka leo makhurafi kikisa wakieleza Sheikh al-Islam amekufa mwaka 720 na ngapi? 27 ama 26. Ibn Batuta akaeleza tukio lake katika mwaka huo huo ambao alikufa Sheikh al-Islam, na alikufa jela, haliko kwenye khutba gani yoto. Wakati yeye asema amefika Dimashq, ni wakati ule ule Sheikh al-Islam imma shakufa ama yuko jela, amefungwa, yuko jela, kafungwa na makhurafi, sababu wao ndio walikuwa katika sulta na Ashaira mubtadi'a ndio waliomfunga. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema Ibn Taymiyyah al-Harrani alikuwa juu ya mimbar, akaulizwa na mtu pale chini, kaifa yanzilu rabbuna, ashuka vipi Mola wetu mlezi? Fanazala min ala al-mimbar, akaanza kushuka Ibn Taymiyyah huku yasema yanzilu kanuzuli hadha, ashuka kama ninavyoshuka mimi hivi, ndio yoshuka hivyo. La ajabu hili jambo ukitafuta kwenye vitabu vya Ibn Taymiyyah mpaka utafanya upofu na kengeza upate neno kama hili. Bali hakuna anayepiga vita jambo hili kama hili. Bali huu beti wa ila samai bighairi kaifin yanzilu, vipi atasema maneno haya alafu huku ionyesha ashuka Allah kama ninavyoshuka mimi? Hapo atakuwa anamfananisha Allah na nani? Na nafsi yake. Hajasema hivyo. Na masufi leo haya maneno hawana haya mpaka leo waeneza. Wakimpata mtu maskini, yani hayumo hayumo katika wanaosema watu wa sunna, hasa wale watu wa sunna wa maskani wale hawataki kusoma. Wewe wamjua Ibn Taymiyyah wewe? Asema katika vitabu, wasema katika zitabu zao wasema hivyo hivyo, si zitabu, mrongo wewe, anta kadhabun ashir, wewe wamzulia. Vitabu vya Sheikh al-Islam vajulikana, tuonyesheni kitabu kimoja tu amesema kuwa Allah yuwashuka kama ninavyoshuka mimi ama kama anavyoshuka mtu juu ya mimbar. Tuonyesheni mahali pamoja sema. Lakini ndiyo silaha ya ahlul bid'ah wal ahwa, hawana hujja. Mwataka nini zaidi yako? Mtu hana hujja, kilichobakia atasema uongo tu. Na mengi na mengi mtasikia ya uongo akizungumza dhidi ya ahli sunna. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, ni mangapi ya uongo ambao wamemsingizia? Yule alikuwa yuwaua watu bila sababu, alikuwa akinyoa watu vipara, alikuwa akifanya hivi na hivi. Utasikia maneno ya uongo akizungumza. Ni mwajua mawahabi, watoto wenu wakiwa mawahabi watawaua. Ndio mngelikuwa mkienda haji amrudi, maanake mawahabi wale wa Saudi, si ndio nchi ya Saudia mawahabi, sio? Mbona mwenda haji marudi na maji ya Zamzam na msahafu na tende za bure? Na hawa hawa huteta hawa Ramadhani ukiletewa tende hawa kutoka Saudia wazipokea hao. Hawa wanaoita mawahabi hawana hizo connection za kuletewa tende kutoka Saudia, wanazo wao. Mbona msemi hizi tende za kiwahabi hizi, wacha tuzipeleke kwa mawahabi, mkawapelekea misikiti ya sunna wafuturu nazo, huwa zageuka khurafi. Tende Ramadhan zageuka makhurafi. Shughuli yetu jamaa wakishajipana mizigo pia huja wakaanza kuteta, au jamaa dunia dunia dunia.
Na wewe uangalie makhurafi wote wanaokosana kwa sababu ya dunia, utasikia kuna wakfu fulani watu wapigania, wakfu mali fulani watu wapigania. Kwa nini? Sababu zile pesa za wakfu zaingia kwenye akaunti ya mtu fulani, personal account yaingia kwake, mara ushateta. Sasa hivi vyeo hivi kuvizuia ili wabaki katika ile hali walionayo, ikiwa watu wa haki watasimama kwa nguvu, basi kilichobaki hapa ni kuwasingizia uongo tu, maana huna hujja, yabidi useme uongo tu. Ndio ule uongo tunaona wanaoeneza. Nyinyi mwasema kuwa mawalii wenu ndio wanaopeleka ulimwengu. Mawalii al-awliya yatasarrafuna fil kaun. Kuna haja basi ya kutufunga jamaa? Sio mawalii watunyamazishe, kwa sababu sisi tuko dhidi ya vitendo vyenu mnavyofanya, sio? Twasema kuwa nyinyi kuwaomba wafu ni shirki. Sema la, wale mawalii hawaridhiki kuombwa, wala ahli sunna si maadui wa mawalii, bali wawatetea mawalii wa Allah na kuwasafisha na hivyo vitendo mnavyofanya, kuwa wao hawahusiki na vitendo hivyo. Wewe tutakuonyesha kama walii ndio iwapeleka ulimwengu. Twasema kila siku tunyamazisheni bwana na hao mawalii, mwambie walii yule Wahabi yule wasema sana yule, hebu mfungeni mdomo. Ndio utajua kuwa la Badawi haniwezi kufanya chochote, la sijui na Aidarusa hafanyi chochote hapa, wala Jailani hawezi kufanya chochote, wala fulani hafanyi chochote. Anayepeleka huu ulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Ndio maana mtasikia katika masikio yenu tauhid, tauhid, tauhid. Daima mtaisikia tauhid katika masikio yenu. Watu wamwabudu Allah peke yake. Kuna kosa katika hilo? Tukisema watu wamwabudu Allah peke yake wasimshirikishe na chochote, kuna kosa? Hakuna kosa. Wasiende kwa maiti. Hakuna mtume hata mmoja aliyelingania watu akamwambia mkipatwa na shida kuna kaburi ya yule mtume kabla yangu, nendeni pale mkamwombe. Ushaona hiyo? Hebu tuonyesheni aya katika Quran inaoelekeza watu kwenye makaburi waende wakaombe. Aya moja tu katika Quran au hadithi sahihi moja tu katika Quran inaosema nendeni mkaombe kwenye makaburi, moja tu. Huwezi kupata hiyo. Jamaa waongo hao, wasingizia uongo ahli sunna. Kwa ukisikia mtu akwambia Ibn Taymiyyah alikuwa akisema hivi na hivi, alivyoulizwa akasema yanzilu kanuzuli hadha, mwambie kadhab, wewe na Ibn Batuta wako si kama tu yule Vasco da Gama the Navigator, wote wao wazunguka zunguka tu, hana kazi ya kufanya, sokaa fanya ibada, ameketi azunguka Mombasa, sijui nifika huku, sijui nifika kule, nifika kule. Tukufanyeje sasa? Tufanye nini sasa? Mfika huku, mfika kule, shauri yako bwana. Ndio usingizie watu uongo bwana. Au taqulu kama qala al-Imam Malik rahimahullah hina suila an kayfiyati al-istiwa'i lillah. Al-Imam Malik aliulizwa na kijana mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, kalingana juu, yuko vipi? Istiwa iko vipi? Kaifa istawa? Faajaba biqawlihi al-istiwa'u ghayru majhul, maana istiwa yajulikana, maana yake kilugha yajulikana. Walkaifu ghairu ma'qul, lakini namna ilivyo hiyo sifa huwezi kujua kwa akili yako, haijulikani. Walimanu bihi wajibun li'annahu jaa fi alqur'ani was-sunnah. Ama kuamini ar-Rahman arshi istawa ni wajibu, huna pa kukimbilia kwa sababu katika Quran na Sunna. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza swali kama hili ni uzushi. Yahya ibn Yahya rahimahullah sema qala kunna 'inda Malik ibn Anas fajaa rajulun fadhakarahu, isnaduhu jayyid. Bwana mmoja akaja akasema ndo kama kuna jahmi mmoja hana haya aitwa Sagaf Urduni. Huyu jamaa kaandika listi ati almujassima, kisha hana haya aandika katika listi al-Imam Malik, al-Imam Ahmad ati au mujassima.
Wampa Allah kiwiliwili. Al-Imam Shafi'i, al-Imam, andika maimamu wakubwa wakubwa, yani hajui yake, andika majina ya wale watu, watu watamuonazi huyu naye chali kweli kweli. Sasa hawa maimamu wote wafuata haya madhehebu hayo, wazungumza nini wewe? Lakini yuko ameng'ang'ana huyo jamaa, ukimwona sura yake kama wale vibonzo wa Alibaba wale kwenye storybook za Ladybird zamani tukisoma sisi, yani kwa namna anavozua mpaka ile sura yake imebadilika, imekuwa ya ajabu ajabu hivi. Ukimuona wallahi shakluhu shakl kadhab, sura yake tuona sura ya Mungu. Allahu musta'an. Na ana hiqd mbaya sana dhidi ya ahli sunna. Kama kuna mtu ana chuki, hadha yukaffir Muawiya, asema Muawiya radhiyallahu anhu kafir, huyo asema hivyo na khurafi. Sasa mtu aje sema mbona yeye yomchokoza yule bwana, sasa mta sahaba kafiri, yafahamu nini? Yeye amwambia sahaba kafiri, sisi tumuite nani? Si Alibaba tu. Alibaba and the 40 Thieves. Kuna kitabu zamani tukisoma tukiwa wadogo. Na mubtadi'a afikia hali mpaka yukaffiru Muawiya radhiyallahu anhu. والفرق التي أنكرت ذلك، kama tunavyosema kwa katika kila msingi wa i'tiqadi ahli sunna lazima utapata kuna mapote katika ahli bid'ah wamekhalifu. Pia katika hili ambao hadithi iko wazi, pia katika hili ahli bid'ah wako ambao walikanusha. Asema والفرق التي أنكرت ذلك هي إما فرق منكرة لجميع الأسماء والصفات أو لجميع الصفات فقط كالجهمية والمعتزلة. Imma ni pote ambalo lakanusha majina yote na sifa zote za Allah kama walivyo nani aljahmiya, au wapinga sifa zote za Allah kama walivyo Mu'tazila, wao wathibitisha majina lakini majina mujarrad bila sifa, Allah hana sifa, wasema hivyo. Alladhina yunfuna hadhihi sifata kabaqiyati sifat, hao wakanusha hii sifa kama sifa zote nyingine pia wazikanusha. Wa imma muawwilatun kal asha'ira wal maturidiyya wal kullabiyya, hao wafanya ta'wil. Maana ya kushuka ni kushuka rehma zake au malaika wake, kusema hivyo. Alladhina yuawiluna an-nuzul binuzul ar-rahmati au nuzul al-amri, yashuka amri yake. Lakini ukirudi kwenye hadithi ya wafunga hivi, rehma za Allah zasema man yad'uni faastajiba lahu, nani aniomba mimi nimuitikie maombi yake. Amri ya Allah ndiyo yasema, basi yashuka amri yake yasema man yad'uni. Ya jamaa, khafu Allah. Man yad'uni, anayezungumza maneno nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na niliwahi kueleza tukio hapa siku moja, nasikiliza redio, katika redio za Ahlul Bid'ah, mmoja akawa yueleza hii hadithi, alikuwa eleza fadhila nafikiri ya qiyamul layl, na pia Allah hushuka katika mbingu ya kwanza, akaisoma hii hadithi, akajisahau kama ni Ash'ari. Ni fitra, amekubali kwa sifa thabit lillah kama yaliqu bijalalihi. Jamaa akampigia simu akamwambia, Sheikh, ilikuwa nataka kukosoa kidogo, umesema Allah yuwashuka, ni Allah ni rehma zake za shuka shuka hivi, ni rehma zake za shuka. Kumbe ajua njifunga kwingine. Hayasu bes, vipi anjifunga kwingine kuwa hizo rehma zilishuka kutoka wapi? Zatoka wapi? Zatoka juu. Sasa itabidi uthibitishe kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Akimbia, utakimbia wapi? Ukikimbia huku wakamatwa huku. Na ndivyo ilivyo, walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ajigonga gonga mtu kwa sababu ile itikadi haitoki katika Quran na Sunna, ni itikadi imetungwa na vichwa vya watu. Ndio maana mnaingia katika mitego kama hayo. Ahlul bid'ah wajifunga sana, sababu hawana misingi ya kisawasawa wanaoifuata. Fa ahlus sunnati wal jamaa السلف الصالح يثبتون صفة النزول لله تعالى صفة فعلية. أهل السنة والجماعة السلف الصالح وثبتيش صفة يكشوك الله سبحانه وتعالى kuwa ni sifa fi'liya, ni sifa ya kitendo, Allah hukifanya kitendo hiki.
Wa annahu yanzilu mata shaa wa kaifa shaa, na kuwa Allah hushuka anapotaka namna anavyotaka yeye. Nuzulan haqiqiyan, kushuka kwa uhakika, kwa dhati yake Allah hushuka. Intilaqan min an-nusus alwaridati fi dhalika, na hili wamelijengea kwa nusus zilizokuja katika hili. Wa annahu yanzilu ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, na kuwa Allah yushuka katika mbingu ya dunia ukibakia katika usiku thuluthi ya mwisho. Kama yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi, kama inavyolingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Duna albahthi au suali anil kayfiyya, bila ya kutafuta au kuulizia namna. Allahu a'lam, vipi? Allahu a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi. Kwa usianze maswali mengi hapo ukatumia akili yako. Na jambo la kushangaza, haya mambo ambayo yamethubutu kweli kwa Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mweza wa kila kitu, jamaa huyakanusha, lakini hapo hapo wakathibitisha vitu vya ajabu ajabu sana. Wallahi tuishi katika asri yale mambo ambayo ni ukweli na haki yatolewa katika sheria, na yale mambo ambayo ni batil yaingizwa katika sheria. Kivipi? Tuishi katika asri ambayo hadithi sahih mtu anaweza kusema hii siikubali kwa sababu haingii akilini mwangu. Sahih, thabit, yaweza kuwa katika Bukhari na Muslim, na huyu huyu akawa ana jambo lake analoliitakidi ambalo ni la batil, akachukua hadithi maudhu' akatumia ndiyo uthibitisho wake katika kile anachokiitakidi, akawa aingiza katika sheria ya Allah jambo ambalo haliko, na ile haki ambayo iko katika sheria fa nini aivuta, aitoa. Sisi tuishi katika asri hiyo, asri ya watu wa ajabu sana. Jambo ambalo limethubutu kutoka kwa Mtume sallam lakataliwa, na jambo ambalo halikuthubutu kutoka kwa Mtume sallam laingizwa. Watu watia bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sunna iliyothubutu wataka kuitoa. Leo mtu akifanya sunna aambiwa amekuja na jambo jipya geni, hili halijulikani hili. Lakini mtu aweza kufanya bid'a akaonekana amefanya jambo la kawaida, hata kama la shangaza, halijakuja katika Quran wala sunna. Na mfano mzuri mimi huwapa, Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, jamaa huswali baada ya salatu aljumaa swala tano mchana peupe kwa swali wa alfajiri, kisha dhuhuri raka 4, kisha alasiri raka 4, kisha mchana peupe kwa swali wa magharibi raka 3, na isha ya ajabu hiyo yaswaliwa wakati jua liko juu bado, isha yaswaliwa swala tano hizo swaliwa hapa Mombasa yetu, na watu waswali, bali na message zaandikwa za WhatsApp zatumwa kila mahali, mpaka yaandikwa kule send many times, send many times. Yaani hata ukitaka kutumia watu wawili haiendi, enda kwa mtu mmoja ndio ujue imefikia watu wangapi hiyo. Kila mmoja atuma kwa watu wale anaowataka. Jamaa huambiwa hizi swala tano ukiziswali hizi za fidia yale mapungufu yaliyo katika swala zako, au kama ukuswali swali wewe mwaka mzima, hizi za fidia zafunika yale mapengo. Jamani, hili mmelitoa wapi? Ndio yale nikawaambia tu, twaishi katika asri ya watu ambao wataka kuingiza katika dini ya Allah mambo ambayo hayamo, na yale yaliyomo katika dini ya Allah wataka kuyatoa. Na watu wakasimama wakaswali bila ya kuuliza hili mmelitoa wapi? Ana haki mtu kuuliza. So wengi maskini ni watu wapotezwa, hawajui. Haulizi mtu hili linatoka wapi. Lakini akafanya mtu wa sunna, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam leo, hujawapata wale jamaa zangu pale, utasikia Kiarabu hujawahi kukisikia maisha yako. Shufta style jadid, unaona style mpya hiyo. Aljamaa wambeba maiti hata hawamfiniki jamaa. Shufta hadha style jadid hadha. Jamaa zetu hapa Mombasa yetu ajifanya Mwarabu, kumbe amezungumza 90% Kiswahili na Kiingereza. Hii ndio Kiarabu chetu hicho. Msukume huyo, sukumo ati msukume huyo. Ndio hawa wazungumza Kiarabu hicho.
Watu wa bid'a wengi hapo ukiona ati aizungumza ile ili mtu asimjue kama yuwazungumza wale watu wa sunna pale. Mzee mmoja namuona amwambia mwenzake, mimi niko pale pale nawasikia vizuri sana. Sema shufta style jadid ile. Maiti inaletwa imewekwa vile vile na sanda yake. Na ndio sawa vile. Hili hawalitaki wao. Lakini hawaulizi yale ya kubandika Ayatul Kursi pale juu yanatoka wapi, ili aliulizwi hili. Haya yanatoka wapi haya? Mtume gani anwafundisha haya? Mmeyatoa wapi? Mkiambiwa hivyo makasirika nyinyi. Wallahi wakasirika ukiambiwa hivyo. Ukifika kule makaburini ukivua viatu ufuata sunna ya Mtume sallam, maona bwana hao, angalia sijui yatoa wapi ya kuvua viatu, na ni sunna ya Mtume sallam. Wallahu almusta'an. Ni asri hiyo tunaoishi ya watu wa aina hiyo, wataka subra sana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.